Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa mwezi mpya, mwezi wa 11. Nishawaambia ni mwezi ambao tutaomba na kukumbuka marehemu katika familia zetu. Watu wengi wamekufa, marafiki zetu, ndugu na dada zetu, wazazi, waume zetu, mke wetu, vitu kama hizo zote tutawakumbuka wote katika mwezi wa 11. Siku ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Waamuzi, Judges, sura ni ya 16, tutasoma mstari wa 28 hadi 29. Hapo Samsoni akamwomba Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke, nitie nguvu mara hii moja tu, E Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo zilitegemeza uzito wote wa jumba hilo. Mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni Mungu nikumbuke, nitie nguvu mara hii moja tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kupitia kwa kinywa cha Samsoni, pia sisi tunamwomba Mungu aweze kutukumbuka na kututia nguvu mara hii moja tu, tuweze kulipiza Wafilisti walioyang'oa macho yetu. Tunaomba Mungu atutie nguvu mara hii moja tu. Tumsifu Yesu Kristo. Mara hii moja tu. Tukiangalia Samsoni, Samsoni alikuwa na nguvu kweli, na Samsoni alizaliwa na maksudi. Kusudi lake kuu ni kuwatetea Waisraeli kutoka kwa mikono za Wafilisti ambao walikuwa wanawanyanyasa, wanawatesa, wanawadhulumu, wanawafanyia vitu vibaya. Tunajua mambo ambayo Samsoni alifanya. Samsoni alipigana, aliangusha nguzo, alifanya vitu vingi. Pigana tena wanyama akashinda. Majeshi aliwaua zaidi ya 1000, naye ni mtu mmoja hivi. Kwa hivyo alikuwa na nguvu nyingi sana. Na watu walishindwa kwamba hizi nguvu anazitoa wapi? Tutafanyaje tumuue? Tutafanyaje tumfikie? Tumsifu Yesu Kristo. Tutafanyaje tumfikie? Watu wengi hufanya hivyo. Wakiona wewe umesimama imara, wakiona kuna vile Mungu anakutumia, usicheze na watu. Watu wanaamua, wanasema tutajaribu. Watakupeleleza, watakuchunguza, watatafuta mbinu ya kukufanya urudi chini, watatafuta mbinu ya kukufanya wakufikie. Wao Wafilisti walitumia Delila. Walitumia Delila. Baada ya kujaribu mbinu zote, Baadaye Delila alifaulu kwa kujua kwamba nguvu za Samsoni ziko wapi, na akawaelekeza maadui. Akawaelekeza maadui. Wakati Delila alipokuwa ametoa siri ya Samsoni, amejua siri ya Samsoni, nini ilifanyika? Ukianza kusoma hiyo 16 kuanzia mstari wa 20, Delila akamwambia Samsoni, Samsoni, Wafilisti wanakuja kukushambulia. Samsoni akaamuka usingizini huku akifikiri kwamba atatoka na kujiokoa kama hapo awali. Kumbe hakujua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha. Wafilisti walimkamata wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa maadui wa Samsoni walimtendea kitu kibaya sana. Hata huko nje watu wanakutana na wezi nini na nini, wanawapiga tu, lakini hakuna mwenye anadhubutu kung'oa mtu macho. Hakuna mwenye anafikiria kung'oa mtu macho. Hata wakipata mwizi namna gani, watu hawamng'oengi macho. Kung'oa mtu macho ni kumtoa focus, akose mwelekeo, akose kujua nini kinaendelea katika maisha yake na maisha ya watu, akose kuunganika na watu, awe mtu wa kutegemea watu wengine. Kwa sababu kama umeng'olewa macho, nitakana utegemee watu wengine wakushika mkono, wakupeleke sijui kanisani, wakupeleke sokoni, wakushika mkono. Uwe mtu wa kutegemea watu. Uwe mtu ambaye hutakuwa na siri, kwa sababu nitakana hata ukiandikiwa barua usomewe. Mtu akikuandikia barua lazima usomewe. Hautakuwa na siri yoyote. Utategemea watu kabisa. Wewe ambaye ulikuwa unajiweza, sasa umeanza maisha ya kutegemea watu. Bila mtu kuwa karibu na wewe, hauwezi ukafanya chochote. Bila mtu kuwa karibu na wewe, huwezi ukafanya chochote. Huwezi ukafanya chochote. Huwezi ukafanya chochote. Walimng'oa macho. Imagine kung'oa mtu macho. Nitakana kama waliingiza chuma hivi ama shindano, nkak, wakang'oa macho, nkak, wakang'oa macho. Yaani hao ni watu wabaya sana. Wamemng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Yaani wamekung'oa macho, alafu lazima utasaga unga. Yaani walimdhalilisha kabisa, walimrudisha chini kabisa. Saga unga gerezani, usagia wafungwa.
Walimrudisha chini sana. Sasa Samsoni hapa anaumia. Samsoni hapa anateseka. Wamemng'oa macho, wamemlazimisha kusaga unga, anaumia, hana amani, hana furaha. Nini inaendelea? Ukiendelea kusoma mstari wa 23 utasikia wakuu wa Wafilisti walikusanyika ili kusherehekea na kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Basi wakawa wanaimba, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu Samsoni. Watu walipomuona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu ambaye amekuwa akiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Wakuu wa Wafilisti walikusanyika kusherekea. Watu wengi huwa wanasherekea wakati tunateseka, hasa watu ambao hawampendi Mungu ama watu ambao walikuwa wanakutakia mabaya. Unapokuwa katika hali ngumu, wanasherehekea, wanaanza kusifu miungu zao, kwamba wanafikiria miungu zao ndio zimefanya kazi mpaka uko kwenye hiyo hali ngumu. Umesikia watu wanatoa sadaka kwa sababu gani? Kwa sababu unateseka. Nawe toa ukanzo hizo vitu zao. Wanatoa sadaka kwa sababu uko kwenye hali ngumu, kwa sababu wamekung'oa macho, kwa sababu wamefanya maisha yako haina mwelekeo, kwa sababu wamefanya kazi yako haina mwelekeo. Wakamng'oa macho, wanasherekea, wanasifu miungu zao kwa sababu uko katika hali ngumu, kwa sababu wamekung'oa macho, kwa sababu wamekutesa, wamekushika wewe ambaye ulikuwa unawatesa. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wana Padre Pio, mimi na wewe tunaposali kila wakati, tunatesa miungu za watu, tunafanya watu ambao wampendi Mwenyezi Mungu wanaumia, tunasambaratisha mipango zao. Hawa watu hawatupendi. Ndio maana wakati wowote wakikuona kwenye shida, wakati wowote wakikuona kwenye hali ambayo sio mzuri, watafurahia, watasherehekea. Watasherehekea kwamba unateseka, watasherehekea kwamba unaumia, watasherehekea kwamba maisha yako imekuwa magumu siku hizi, hauwezi pata chakula, huwezi fanya nini, hauna, umeshindwa kulipa rent, umefanya nini, watasherehekea. Hata si tu hao viongozi, hata watu wao. Watu walipomwona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, Mungu wetu amemtia mikononi. Hata watu wanafanya hivyo. Sikiza mstari wa 25, inasema hivi: walipojawa na furaha sana mioyoni mwao, wakasema, mleteni Samsoni atutumbuize. Samsoni wamemtoboa macho, wamemtesa, anasaga unga. Tena wanasema mleteni atutumbuize. Yaani hata akae hapo mbele acheze na sisi tukifurahia. Na anaumia, ameumia, wamemng'oa macho. Jamani, huu ni udhalimu, hii ni vibaya, hii ni madharau, hii ni vitu ambazo nataka tukomeshe. Sisi watu wa sala hatuwezi kubali kudharauliwa kiasi kama hiki. Watu wamefanya maisha yetu imekuwa magumu, tena wanataka tuwachezee, tuwaimbie, tuwatumbuize. Sio mimi, sitakubali. Atutumbuize. Kwani tumekuwa wasanii? Hii ni hali ya kutaka kutudharau, kutudhalalisha.
Sana. Na unajua unapowatumbuiza, unatumbuiza hata na miungu zao, kwa sababu hawa watu walikuwa wanatembea na miungu zao. Sasa tunakataa hilo. Basi wakamtoa Samsoni gerezani, wakamleta naye akawatumbuiza. Alifanya tu hivyo, wakamweka katikati ya nguzo. Samsoni akamwambia kijana aliyekuwa anamuongoza, niruhusu nizipapase nguzo zinazotegemeza jumba hili, ili nami niziegemee. Jumba hilo lilikuwa limejaa watu. Wakuu wote wa Wafilisti walikuwapo, na kwenye paa kulikuwa na watu 3,000 wanaume na wanawake, wakimtazama Samsoni akiwatumbuiza. Hawajui, hawajui. Hebu pima hizo nguzo, ujue hizi nguzo naweza nikang'oa. Vile vitu ambazo silaha yote ambayo iko karibu ipime, ujue itafanya kazi. Na silaha yetu ni sala. Unajua hii sala inaenda kufanya kazi. Watu hawezi tudharau kiasi kama hiki. Sasa tunafikia sasa Samsoni amepapasa zile nguzo, zile ukuta, amejua hizi nikifanya hivi, nikiitisha nguvu, nikifanya hivi zitaanguka na nitaua watu wote. Siwezi kubali hii aibu. Siwezi kubali hii nini? Aibu. Tumsifu Yesu Kristo. Siwezi kubali aibu. Hapo Samsoni akamwomba Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tunaomba Mungu atukumbuke, hasa wakati tuko katika mikono za maadui wetu. Jamani, mikono za maadui sio mikono mizuri. Watakufanyia kitu kibaya, watakuua, watakugandamiza, watakumaliza. Ukiwa katika mikono za maadui zako, ambie Mungu, nikumbuke. Nikumbuke, nitie nguvu mara hii moja tu. Ndio tunaambia Mungu siku ya leo. Tuko katika mikono za maadui wetu, tuko katika mikono za watu wa kutunyanyasa na kututesa. Tunaambia Mungu atutie nguvu mara hii moja tu, tulipize kisasi hao Wafilisti ambao waliang'oa macho yetu, wale ambao waliingilia destiny yetu, wale ambao waliingilia future yetu, waling'oa macho yetu, waling'oa mwelekeo katika maisha yetu, wametutoa mwelekeo, wametutoa kwenye njia. Wale ambao waliotung'oa, wale walioleta madhara katika maisha yangu, wale ambao wamefanya maisha yangu kuwa magumu, ndio tunataka kulipiza kisasi, ndio tunataka kupambana nao. Tunaomba tu Mungu atupe nguvu hivi mara hii moja tu, wataona. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka Samsoni alikuwa mtu mwenye nguvu, lakini saa hizi amekuwa bure mpaka anasaga unga. Wamemsagisha unga, wanamwambia cheza, tutumbuize, anafanya hizo vitu. Samsoni kweli, Samsoni kwa sababu alikuwa careless, akatoa siri yake kwa huyu mwanamke Delila. Samsoni.
Samsoni. Mimi na wewe kuna hali ambayo tulikuwa ndani, lakini tukashambuliwa, tulilegea mahali pengine. Tunaomba msamaha kwake Mwenyezi Mungu. Pengine ilikuwa biashara yako ilikuwa kubwa, pengine ulikuwa na kazi ilikuwa kubwa, pengine familia yako ilikuwa na amani, ilikuwa kama amani kubwa. Yaani kuna kiwango ambacho ulikuwa saizi hauko hapo. Tunaomba Mungu akaturudishe tu hivi, akaturudishie ile nguvu, kile kiwango hivi. Tupambane na hao wanaotudharau, tupambane na hawa maadui, tupambane na hawa watu ambao wanafanya maisha yetu ikuwe magumu. Tupambane na waliotung'oa macho yetu. Jamani, fikiria tu mtu anaingiza chuma hivi kung'oa macho yako. Huyu ni mtu mzuri? Sijui anang'oa na kisu hivi, anaingiza hivi, anachap, anaichipua hivi itoke. Huyo sio mtu mzuri, sio mtu wa kumwachia. Pambana na yeye. Tunaomba Mungu aturudishe kwenye ile hali yetu tu hivi, na ni mara moja tu tunaenda kulipiza kisasi. Waliotuma mapepo kwetu, waliotuma majini kwetu, wanaowanga kwetu, waliofunga watoto wetu, waliofunga kazi zetu, waliofunga biashara zetu, waliotufanyia vitu vibaya, waliofanya maisha yetu yaharibike, waliofanya tusipate promotion, waliofanya tukose amani kazini. Tunaomba Mungu atutie nguvu. Ni mara moja tu hii tunaenda kupambana nao na tunaenda kuwamaliza. Hatuendi kupembelezana hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, unaposali achilia fire. Yeyote aliyekung'oa macho, yeyote aliyekufunga na kupeleka gerezani, ukasiagie wafungwa unga. Wanaokusumbua tunawatumbuiza. Kwani wewe umekuwa msanii? Achilia tu fire. Unapoachilia fire, mengine yatafuata. Unapoachilia fire, vitu vingi vitafanyika. Unapoachilia fire, yani ni fire ya kulipiza kisasi. Watu hawezi tufanyie hivi vitu na tuache. Na Mungu alimpa nguvu. Wafilisti hawezi jipiga kifua kwamba wametuweza, mpaka unawachezea, hata unawatumbuiza. Hatutakubali dharau kama hiyo. Hatutakubali kushushwa chini kama hivyo. Hati sisi tuchezee Wafilisti, tuwafurahishe na miungu zao. Sisi, Mungu tusamee kule ambako tulikosea, lakini tunaomba ukatupe nguvu. Mara moja hii tupambane na nani? Na hawa Wafilisti. Wajue kwamba kuna Mungu. Wajue kwamba hata kama tulikosea, Mungu hajatuacha. Mungu hajatuacha. Na kweli Mungu alijibu maombi ya Samsoni. Mungu alijibu maombi ya Samsoni. Mungu alijibu maombi ya Samsoni. Kwa sababu tunaenda kupambana na Wafilisti na watu walioyang'oa macho yetu, walioharibu maisha yetu, future yetu, future ya watoto wetu.
Mpaka tunakaa tu hatuna mwelekeo. Naenda kupambana nao. Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo zilitegemeza uzito wote wa jumba hilo, mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili. Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Akasukuma kwa nguvu zake zote, jumba likawaangukia wakuu hao wote wa Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Amina. Na wafe. Watu hawezi tudharau na kutuaibisha alafu tuwawache. Watu wasikudharau na uwawache. Angusha nguzo. Wamekung'oa macho, wameng'oa macho za watoto wako, wameng'oa macho za biashara zako, wameng'oa macho za ndoa yako, wamefanya vitu vibaya. Angusha. Watafikiria walikuwa wanakusanyika watumbuize, kumbe walikuwa wanakusanyika wafe. Na Mungu karuhusu, kwa sababu Mungu kampa nani? Samsoni nguvu. Niongeze nguvu mara hii tu nifanye jambo. Tunaangalia katika maisha yetu, kuna hatua tumepiga, tunaomba Mungu atuzidishe. Tunaomba Mungu atutendee mambo makubwa. Tunaomba Mungu asikubali maadui waringe kwamba wametuweza. Hapana, sisi ni watoto wa Mungu, sisi tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama tumekosea, Mungu ni Mungu wa msamaha na atajibu maombi yetu, atatupa nguvu tupambane na hawa Wafilisti. Atatupa nguvu tupambane na hawa Wafilisti. Atatupa nguvu mara moja hii na kitakachotendeka ni kishindo. Kwa hivyo angalia tu wanaotufanyia vitu vibaya, waliotung'oa macho, wanaofikiria sasa tumeisha, hatuwezi fanya chochote, tumenyeshewa, hatuwezi fanya chochote, wanaenda kujua kwamba wamekosea. Watajua tunamtumainia Mungu aliye hai. Tumikie Mungu aliye hai. Tunamtumikia Mungu ambaye hatatuacha kamwe. Mungu hawezi niacha, Mungu hatakuacha, Mungu atasimama na sisi. Wana Padre Pio, maombi ya leo ni vita. Watu wasikudharau kwamba hauna chochote, kwamba umeenda chini, umeporomoka. Hatujaporomoka. Tunaitisha nguvu ya mara moja hii kupambana na wanaotukejeli, kupambana na wanaotuchekelea. Kupambana na wanaotuchekelea, wanaotufanyia mzaha, wanaotufanyia kejeli, Kwamba sisi ndio tulikuwa siku zile, siku hizi hatuna kitu, siku hizi tumeisha. Hatujaisha, tunaitisha nguvu, na ni nguvu ambazo tunaitisha ni za kulipiza kisasi. Hatuwezi enda bure. Watu wanaenda kuumia. Watu wanaenda kuteseka. Letu ni kuachilia fire. Letu ni kusali. Letu ni kuambia Mungu tupe hizo nguvu, tuitishe hizo nguvu, Mungu akatupea. Akishatupea hizo nguvu, mengine mwenyewe atafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa usifikirie umeporomoka. Wafilisti wasifikirie wamekumaliza. Sisi hatujaisha, hatujalipiza kisasi. Tunaenda kupambana nao. Tunaenda kupambana nao. Hatutakubali watu Wafilisti wajipige kifua kwamba wametuweza. Aki mpaka wanaambia Samsoni awachezee. Hii ni madharau. Jamani, usikubali kudharauliwa. Usikubali watu wakudharau, wakufanyie mzaa. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Hata kama umekosea, Mungu hawezi kubali udharauliwe kiasi kama hicho na Wafilisti na watu ambao hata hawamchi Mungu, watu ambao wanaabudu miungu, wachawi, waganga, wanakudharau. Tunakataa hilo katika jina takatifu la Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kupambana, kuitisha nguvu mara ya moja tu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Yaani hata wangemng'oa macho moja abaki na moja, waling'oa yote mawili, yaani walikumaliza kabisa, na hawajatumaliza. Mungu yuko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia nguvu za fire. Ninawawekea moto katika mikononi mwenyu, ninawawekea nguvu za Mwenyezi Mungu, nguvu za vita mara moja hii tu, ili Mungu akujaze nguvu uweze kupambana na Wafilisti, uweze kupambana na Wafilisti walioyang'oa macho yako mawili, walioharibu future yako, walioharibu kazi yako, waliokuharibia afya yako, waliokuharibia biashara yako, waliokuharibia miradi zako, waliokuharibia ujenzi ambao ulikuwa unafanya. Mungu na akakupee nguvu, Mungu na akakujaze nguvu uweze kupambana nao, uweze kupambana nao. Naachilia fire, naachilia fire. Mungu tembea katika maisha yetu, angalia vile Wafilisti wametutesa, angalia vile Wafilisti wameng'oa macho yetu, angalia vile Wafilisti wametuweka gereza, wakatuweka, wanatutesa, wanatufanyia vitu vya madharau, hata wanatuambia tuwachezee, tuwa entertain, tuwafurahishe, tuwatumbuize. Tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Dakika hii tunaitisha hizo nguvu za kwenda kupambana nao, tunaitisha hizo nguvu za kuwamaliza kabisa, tunaitisha hizo nguvu za kuharibu plani zao zote, tunaitisha hizo nguvu za kuwaangusha nao chini. Tunalipiza kisasi. Hatutakubali watu tutese, hatutakubali watufanyie vitu vibaya, hatutakubali kwamba Watunyanyasa kwa njia moja nyingine. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu naomba ikafanya kazi. Mungu naomba ukatembee, katembee ukiweka ushindi, katembee ukitupea uhuru, mazuri. Tunawakusanya hawa watu wote, Wafilisti wote, wote waliohusika kusambaratisha maisha yetu, tunawakusanya na tunaangusha hilo jengo, tunaangusha hizo jengo, tunawamaliza wote, tunatangaza kifo juu yao, tunawamaliza wote in the mighty name of Jesus. Hatutakubali watuchezee, hatutakubali waendelee kututesa, hatutakubali wayang'oe macho yetu tena, hatutakubali watufanyie vitu za madharau. Tunakataa, nina cancel in the mighty name of Jesus. Naharibu katika jina takatifu la Kristo, naharibu kabisa. Wafilisti tunapambana na nyinyi, hamna mamlaka juu ya maisha yetu. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni watu ambao tunamtumainia na kumtegemea Mungu. Mungu ndiye alitupa hizo vipaji, Mungu ndiye alitupa hizo nguvu ili tupambane na nyinyi. Hatutawaacha, lazima tutamaliza na nyinyi, tutawamaliza kabisa in the mighty name of Jesus. Kwa kuguza macho yetu, kwa kuguza future yetu, tunawaharibu wote in the mighty name of Jesus. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kutembea. Damu ya uponyaji wake Mwenyezi Mungu inaendelea kutembea. Mungu, fungua njia za watoto wako, wapee kazi, wapee afya mzuri mwili na roho, wapee amani, wapee ndoa, wape biashara, watoto wasome vizuri, masomo yaendelee mbele vizuri, umpokeeni ulinzi, miradi zenyu zinafufuka, biashara zenyu na kila kitu ambacho mnafanya, Mungu aendelee kuongoza na kuongoza kabisa. Hakuna cha kufanyia chochote kibaya, hakuna cha kufuatiliwa mahali popote. Mungu akasimame na nyinyi, Mungu na akawatetee, Mungu na akawapiganie. Mungu, tunaendelea kuitisha mvua tunaposali na kupambana na Wafilisti, naitisha mvua. Mungu kafungue wingu, tunahitaji mvua. Nchi yetu imekauka, nchi zetu zimekauka, tunahitaji mvua. Mungu katunyeshe mvua kutoka kwenye altari ya mbingu, kutoka mbinguni. Mimi naitisha mvua, na mvua najua, naamini inaenda kunyesha, naamini tunaenda kuona mvua. Hatutaendelea kuwa na kiangazi. Mungu, watoto wako wasife njaa, watoto wako kiangazi isitusumbue hata kidogo. Njia zifunguke, tupate ushindi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, fikisha majina zetu za wana Padre Pio kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Tuongezwe nguvu tu hii mara moja tu, tupambane na Wafilisti. Wameng'oa macho yetu, limetuumiza zaidi. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo, tupate ushindi na tupate mazuri mengi kutoka altari ya Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, naendelea kuwatakia baraka za mwezi mpya, mwezi wa 11. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda na wapenda. Tuendelee kusali. Ni Father Aga. Asanteni sana. Kweli ni tunaitisha tu nguvu hivi, na hizo nguvu kazi yake ni kupambana na Wafilisti. Hatutawaachia watutese ama wafurahie kwamba wametutesa. Tunakataa yote katika jina takatifu la Kristo. Asanteni sana na mzidi kubarikiwa. Ni Father Aga, na wapenda.